Sisi Temeke tumetafsiri maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli kwa namna hii katika One Stop Jawabu. Na huu ni msisitizo ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Abubakar Kunenge ameutoa pale tulipofika tu alipofika madarakani na kutuita ofisini kwake kutuelezea sisi kama wasaidizi wake na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kuwasikiliza wananchi. Tukatafsiri kwa namna hii. Na mimi nawashukuru wanatemeke kwamba mwitikio ni mkubwa sana. Jumatatu tulisema tunaanza saa 3 asubuhi, tulipofika walikuja kidogo kidogo mpaka saa 5 mchana ndio wakaanza kuwa wengi. Jana Jumanne kidogo wakaanza kufika kuanzia saa 2 asubuhi, lakini leo Jumatano toka saa 12 na nusu wamekwisha fika. Na sisi tunaendelea kujiweka kutokana na mabadiliko ambayo yanakuja. Kwa mfano, tutaanza mapema sasa saa 2 kamili tutakuwa tumeshaanza shughuli zetu. Jambo ambalo tumejifunza kwa hizo siku mbili tatu kwamba sasa wananchi wameshaelewa kwamba hizo huduma zipo ambazo wangezipata kwa miezi mitatu minne, wanapata ndani ya wiki 2, ndani ya siku 2, ya siku moja, wamefanikiwa. Kwa hiyo hilo limekaa sawa sawa. Lakini lingine tumeongeza ile mistari ya wao kukaa. Tumeona kwamba wanakuja wamama wajawazito, tunawekea mstari wao. Wamekuja wamama na wana watoto. Leo amekuja mama ambaye ana mtoto wa siku 10 peke yake, unaweza kufikiria anahitaji msaada huu, na tumemhudumia na ameweza kwenda kufikia hatua ya kwamba sasa atapata namba yake na baadaye apate kitambulisho. Lakini pia alitaka TIN number, tukampeleka TRA hapo hapo vizuri. Sasa huyo ni mmoja katika wengi ambao tumewahudumia. Lakini kubwa lingine ni kwamba tukiweka mistari hii kwa ajili ya kina mama ambao wana watoto na mama wajawazito. Sasa kina mama nawaomba tu mama zangu, maana tumeweka hii leo, nimegundua kwamba kina mama wanawachosha watoto wao. Akishapanga mstari akahudumiwa, akirudi mtoto wake anampa mama mwingine tena ajipange naye mstari. Sasa mwisho wa siku tunawachosha watoto wetu. Kwa naomba mama zangu tuwe waaminifu, usimchoshe mtoto tafadhali. Na tumekuwa tukikuangalia sasa hivi, tunaangalia mama na mwanae. Lengo kwamba hawa watu maalum na wazee, watu wazima wana mistari yao, tuwahudumie mapema na wasikae muda mrefu wakawa wamechoka. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshahudumia zaidi ya watu 4,000 ndani ya siku 3 peke yake. Ni kazi ambao kama wangeenda kawaida wangechukua siku nyingi zaidi ya hizi ambazo wamezipata hapa. Kwa hiyo hizi ni huduma, na bila Dr. John Pombe Magufuli, nataka niwaambie wanatemeke, haya yasingewezekana. Lakini kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anarudia kila wakati kwamba wasaidizi wangu wasikilizeni wananchi, matokeo yake ndio haya. Na mimi nimegundua kwamba wanahitaji hii huduma. Na kikubwa nilichokiona kingine ni kwamba Mwanatemeke anahitaji kuwa kutambulika identity ya kwake, kwamba akiwa na cheti cha kuzaliwa mambo yake ya wanafunzi, ya shule, mikopo inakaa sawa sawa. Akiwa na kitambulisho cha NIDA mambo yake pia yanakaa sawa sawa katika huduma mbalimbali za maisha yake ya kila siku. Lakini pia DAWASA wako hapa, tunatoa huduma. Wewe una bili, una malalamiko, njoo tukuhudumie hapa, tukuelezee jambo likoje. TANESCO wako hapa, TRA wako hapa. Tumekuwa na watu wetu ambao tumetoa mikopo ile asilimia 10 ya wenye ulemavu 2, 4 ya vijana 4 na kina mama, na zaidi ya bilioni 2 imetoka bilioni 2.6 kwa wilaya ya Temeke. Sasa wajasiriamali hao wamekuwa, kwa hiyo tumekutana na changamoto ya kimaendeleo kwamba huyu ameshakuwa anataka kuingia kulipa kodi, TRA wanataka aweze kulipa kodi, lakini yeye hana uwezo wa kuajiri mtu ambaye akamtengenezea mahesabu yakae vizuri, na hata mambo alikuwa hayajui, lakini serikali ya awamu ya 5 imemwezesha kukua hapa. Kwa hiyo nimekutana na changamoto ya kimaendeleo kama hiyo. Huyo mtu wa namna hiyo, TRA wamekuwepo, afisa biashara yetu amekuwepo, maendeleo ya jamii amekuwepo, na yeye amekuwepo, tumelitatua na tumeona namna bora ya kuweza kwenda, yeye anufaike, serikali inufaike, na akue, atoke hatua hii aende hatua nyingine. Tumetatua. Kama isingekuwa leo hapa tusingejua kama kuna changamoto hiyo. Lakini nyingine changamoto za kimaendeleo ambazo zimenifurahisha pia, Temeke ni sehemu ambayo miundombinu imekuwa sana. Dr. John Pombe Magufuli kwenye miradi ya kimaendeleo ya barabara na masoko, kwenye mradi wa DMDP zaidi ya bilioni 220 zimetumika wilaya ya Temeke. Barabara nzuri, kuna taa za sola ziko sawa sawa, mitaro imekaa sawa sawa. Sasa changamoto ya kimaendeleo, changamoto ya matokeo ya kimaendeleo ni kwamba sasa wanataka daladala ziweze kufika maeneo hayo, maana barabara ziko nzuri, daladala hazifiki. Kijichi mpaka kule chini, wanatemeke wanasema DC tunataka hiyo. LATRA wako hapa. Hilo tumelifanyia kazi katika One Stop Jawabu, katika miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais kaileta. Sasa daladala zipite ziwafikie wananchi katika maeneo ya Temeke. Wazee wakaniuliza ni kilomita ngapi zimetengenezwa. Kabla ya Dr. John Pombe Magufuli, serikali huwa ipo siku zote, lakini kasi ya sasa hivi imekuwa ni kubwa sana mpaka Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaingia zilikuwa ni kilomita 70 za lami kwa upande wa Temeke, lakini kwa miaka hii mitano tu Mheshimiwa Rais katengeneza barabara kilomita 97. Unaweza kuangalia ndani ya miaka hii mitano tu, changamoto daladala zipite. Tumelifanyia kazi hapa na nimesema tayari ndani ya siku 7 LATRA na jeshi la polisi Wasimamie pamoja kuhakikisha kwamba daladala zinapita maeneo hayo, wananchi waweze kunufaika na matokeo ya serikali ya awamu ya 5. Lakini na wengine wanasema kwamba maeneo yetu ya ndani hayana barabara. TARURA wako hapa, tumekubaliana. Sasa tumeyaona hayo maeneo, tunaweka kwenye bajeti inayokuja ili waweze kufanyiwa kazi katika maeneo mengine, kwa sababu kwa miaka 5 katengeneza barabara nyingi sana Mheshimiwa Rais. Sasa iliyobaki ile wanafahamu cha kufanya wao wenyewe ili amalizie hayo ambayo yamebaki. Kikubwa na wasitiza wanaTemeke, hii ni fursa kwao. Tunasherekea maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, kwa kuwasikiliza wao kutatua changamoto zao, na wao wameona kuna malalamiko madogo madogo yanatokea sasa hivi hapa, nimekaa hapa, nimepita hapa, tunarekebisha hapa hapa ili waweze kunufaika haraka iwezekanavyo, kama nilivyotoa maelezo hapo mwanzo ya kuonyesha mistari, kuongeza wafanyakazi wawepo hapo. Nimezungumza na wakurugenzi wa taasisi zetu za umma ambazo zinatoa huduma hapa kuongeza wafanyakazi, mfano NIDA nimeongea na mkurugenzi Dr. Kihaule, Rita nimeongea na Dr. Kihaule. Sasa wale ambao wanaelekezwa kuja huku waje kweli kweli. Kundi kubwa, unajua tuseme tu kweli, mama ni sisi wanaume ni kichwa cha familia, ni kweli kabisa, lakini akina mama ni shingo ya familia. Ili kichwa kiende hivi na hivi kinapelekwa na shingo. Sasa akina mama wamekuwa ni wengi sana, na akina baba wapo, lakini akina mama wamekuwa ni wengi sana. Kuja mama anasema anashughulikia cheti cha kuzaliwa watoto wake watatu, wawili, mmoja, wanne, watano. Kwa kweli nawapongeza sana akina mama, na ndio maana tumeweka mistari hiyo ya kina mama wajawazito, mama wenye watoto na watu wote wa kawaida wanakaa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia. Kwa mimi nawapongeza kina mama, lakini kubwa pia nimeona kina baba wamekuja wengi sana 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 sana, hata vijana wamekuja wengi, na inanishangaza kwa sababu vijana wanakuja wananiambia, oya DC, tunaenda wapi bana? Yaani tumeishi kwa namna hiyo hapa katika One Stop Jawabu. Oya, oya. Na tunaelewana, hao ni vijana, hamna cha mheshimiwa DC, hamna cha nini, lakini tunaelewana, mambo yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo wamekuja watu wa rika zote na kila mtu anaongea lugha yake na tumeelewana. Inawezekana pia kwamba zile protocol na itifaki wakifika kwenye ofisi labda zetu kule wanaona jengo kwa mkurugenzi, mkuu wa idara, naona TRA, hapa kuna watu fulani wa kuingia hapa benki, lakini wote tuko vumbini pamoja hapa tukipeana huduma, na inawawezesha kisaikolojia kwamba kitoka hapa wanaweza kuja kwa urahisi sana katika ofisi zetu. Kwa hiyo tupo hapa Mbagala Zakhem, sehemu la hapa Kibonde Maji hapa kwa siku 7. Leo ni siku hii ya 3. Lakini baada ya siku 7 hapa tunahamia Mwembe Yanga siku 7. Kwa hiyo siku 14 sisi tumetafsiri kama viongozi wa serikali chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Abubakar Kunenge, tunasherehekea utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli toka ameingia madarakani mpaka leo, kuwahudumia wananchi wapate huduma, wafurahie serikali yao, wafurahie maisha yao na kurahisisha shughuli zao za kila siku. Na nimegundua kwamba kweli wanahitaji hii. Na unaweza kuniuliza itakuwaje hii? Tutaendelea kubuni. Rais anatoa maelekezo, sisi tunatafsiri njia rahisi ya kuwafikia wananchi kama hivi. Tutabuni kila wakati kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi inavyotakiwa kuhudumiwa kwa mujibu wa maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Watanzania ambao wanapenda maendeleo na kasi ya maendeleo kwenye nchi yetu.
Kwa wakala na uuzaji wa jumla wa maziwa bora ya Cowbell, wasiliana na Hawaii Product Supplies Limited kwa simu namba 0677 0692 06 au 0713 49 6259.